Mashariki ya Kati ambako mambo yanaendelea kusonga kwa kasi, na sasa mshirika muhimu wa uliokuwa utawala wa Syria, Iran, inasema kufurushwa kwa Rais Bashar al-Assad kulipangwa na Marekani na Israel katika wakati ambapo Marekani yenyewe inaendeleza juhudi za kuhakikisha serikali inayoundwa Damascus inakwendana na kile inachokiita vigezo vya kilimwengu. Hayo ni wakati Israel ikiendeleza mashambulizi ndani ya ardhi ya Syria na huku umoja wa vyama vya wafanyakazi nchini Ujerumani ukipinga uamuzi wa kuwarejesha raia wa Syria kwao kufuatia kuangushwa kwa Assad. Mohamed Khelef na mkusanyiko wa hali ya mambo katika taifa hilo la Mashariki ya Kati.
Kiongozi wa juu wa Iran Ayatullahi Ali Khamenei amesema hivi leo kwamba nchi yake ina ushahidi wa kutosha unaothibitisha kwamba kupinduliwa kwa Rais Assad wa Syria ulikuwa mpango wa Israel, Marekani na jirani mmoja wa Syria ambaye hakumtaja kwa jina. Wachambuzi wanasema jirani huyo huenda akawa ni Uturuki, nchi ambayo imekuwa ikipambana na wale inaowaita magaidi kwenye mpaka wake na Syria kwa miongo mingi sasa. Iran ambayo ilikuwa mshirika mkubwa wa utawala wa Assad inatajwa kuwa mmojawapo wa waathirika wakubwa wa kuporomoshwa kwa utawala huo, hasa kupitia kile kiitwacho muungano wa mapambano ambao unaongozwa na taifa hilo la Ghuba ya Uajemi, ukizijumuisha Yemen, Syria, makundi ya Hizbullah nchini Lebanon na Hamas katika ukanda wa Gaza. Kwa upande mwingine, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken anatazamiwa kuwasili nchini Uturuki kukutana na mwenzake wa Ankara Hakan Fidan kesho kutwa Ijumaa. Chanzo kimoja kutoka wizara ya mambo ya kigeni ya Uturuki kimesema hivi leo kwamba lengo la ziara Blinken ni kuzungumzia hali ya Syria baada ya kupinduliwa kwa Assad. Chanzo hicho haikuelezea undani wa mazungumzo kati ya pande hizo mbili, lakini kauli za awali kutoka utawala wa Joe Biden unaomaliza muda wake zinaashiria kuwa Washington inataka kuhakikisha utawala mpya wa Syria hautakuwa na mafungamano na maadui wa Marekani na Israel kwenye eneo hilo la Mashariki ya Kati. Israel yenyewe imetangaza kufanya mashambulizi ya anga dhidi ya vituo vya kijeshi vya Syria ambavyo wanajeshi wake walikimbia kufuatia kusonga mbele kwa waasi wiki 2 zilizopita. Jeshi linasema limeshambulia maghala ya kimkakati ya silaha ndani ya masaa 48 yaliyopita. Waziri wake wa ulinzi Israel Katz amesema mashambulizi hayo yanadhamiria kuanzisha eneo la kujilinda kusini mwa Syria ambalo litasimamiwa bila kuwapo wanajeshi wa kudumu kwenye ardhi ya Syria. Hayo yakiendelea hapa nchini Ujerumani, umoja wa wafanyakazi Verdi umeonya dhidi ya hatua ya kuwarejesha nyumbani maelfu ya Wasiria kufuatia kupinduliwa kwa Bashar al-Assad. Kupitia mahojiano yake na shirika la habari la Ujerumani DPA, mkuu wa umoja huo Frank Werneke amesema kwamba kuwafukuza Wasiria ni kinyume na maslahi yao na pia kinyume na maslahi ya soko la ajira ndani ya Ujerumani yenyewe. Badala yake, mkuu wa wafanyakazi ameitaka serikali ya Ujerumani na zile za Umoja wa Ulaya kwa ujumla wao kuchukua tahadhari kutokana na kile kinachoonekana kama ni wimbi la hatua dhidi ya wahamiaji kutoka Syria.
Ni ripoti ya Mohamed Khelef. Wakati hayo yakiendelea Syria, watu zaidi ya 20 wameuawa kwenye mashambulizi yaliyofanywa na jeshi la Israel katika maeneo ya kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Hayo yanajiri wakati jeshi la Israel likidai kuwa wanamgambo wa Kipalestina katika ukanda wa Gaza wamerusha makombora manne kuelekea Israel mapema leo. Kwa hayo na mengine mengi kuhusu mzozo huo, huyu hapa Angela Mdungu.
Msemaji wa shirika la ulinzi wa raia la Gaza, Mahmud Basal, amesema mashambulizi ya anga yaliyofanywa na Israel usiku kucha yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 20, ambapo yaliilenga nyumba ya familia ya Abu al-Tarabish karibu na hospitali ya Kamal Adwan. Basal amesema katika mashambulizi hayo ndege ya kivita ya Israel ilirusha makombora matatu usiku wa manane. Kulingana na kumbukumbu za hospitali ya Kamal Adwan, miongoni mwa watu waliouawa ni wanafamilia sita. Taarifa ya hospitali hiyo imesema shambulio jingine liliilenga kambi ya wakimbizi wa Nuseirat katikati mwa Gaza ambako watu saba wameuawa. Kati ya waliouawa ni watoto wawili, wazazi wao na ndugu wengine watatu. Nalo jeshi la Israel limesema wanamgambo wa Kipalestina katika ukanda wa Gaza wamerusha makombora manne kuelekea Israel mapema Jumatano. Aidha, Jeshi hilo limesema makombora mawili yalizuiwa wakati mawili yaliyosalia yaliangukia katika eneo la wazi ambalo halina makazi ya watu. Mzozo kati ya Israel na Hamas hadi sasa umesababisha kuuawa kwa zaidi ya Wapalestina 44,000 kwa mujibu wa takwimu za mamlaka ya afya za Palestina zilizo chini ya kundi la Hamas. Ni wakati ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya kiutu OCHA ikisema kuwa misaada ya kiutu inayopaswa kuingia katika ukanda wa Gaza imezuiwa kwa kiasi kikubwa katika siku 66 zilizopita. Hali hiyo imesababisha Wapalestina kati ya 65,000 na 75,000 kukosa huduma za chakula, maji, umeme au huduma za afya. Mratibu mwandamizi wa misaada ya kibinadamu wa ofisi hiyo kwa Gaza, Sigrid Kaag, amesema licha ya kuwa na matumaini ya vita kusitishwa, hali ni ngumu.
We've also spoken, of course,
Tumezungumzia matumaini yetu juu ya vita kusitishwa na kuachiliwa kwa mateka bila ya masharti yoyote, na hili litawezesha ongezeko la misaada. Lakini hatimaye nimeona hali ngumu, huku wakazi wa Gaza wakiendelea kuteseka.
continue to suffer.
Kwa mujibu wa ofisi hiyo ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya kiutu, Wapalestina katika maeneo ya Beit Lahia, Beit Hanun na Jabalia ambayo yamezingirwa na majeshi ya Israel kwa kiasi kikubwa wanakoseshwa misaada na wanaishi katika mazingira magumu ya kutisha.
Mwenyekiti wa chama cha kisoshalisti nchini Ufaransa amesisitiza msimamo wa chama chake cha mrengo wa kushoto kwamba kitaacha mara moja kuendelea kushiriki kwenye mazungumzo ya kuunda serikali ya muungano iwapo Rais Emmanuel Macron atamteua waziri mkuu mwingine kutoka upande unaoelemea mrengo wa kulia. Kuhusu inayoendelea kwenye siasa za nchini Ufaransa, Bakari Ubena ametuandalia ripoti ifuatayo.
Katika barua kwa Rais Emmanuel Macron iliyochapishwa pia kwenye mtandao wa kijamii wa X, mwenyekiti huyo wa chama cha kisoshalisti Olivier Faure amesisitiza kwamba angelijiondoa mara moja kwenye mazungumzo na Rais Macron ikiwa atamteua waziri mkuu mwingine kutoka chama cha siasa za mrengo wa kulia. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alikutana kwa mazungumzo hapo jana katika ikulu ya Elysee na viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa ili kujaribu kumaliza mkwamo wa kisiasa kufuatia kuondolewa madarakani kwa waziri mkuu Michel Barnier. Olivier Faure ambaye alihudhuria anasema mkutano huo ulikuwa muhimu lakini haukuwa jumuishi na kusema kuwa kwa sasa uamuzi wa mwisho anao Macron ili kumaliza mzozo huu wa kisiasa kwa kumteua waziri mkuu kutoka chama cha siasa za mrengo wa kushoto.
Nous voulons un Premier ministre de gauche et donc c'est au président quelles seraient les raisons pour lesquelles un Premier ministre droite, comme il l'a déjà fait une première fois, avec les conséquences chacun connaît désormais.
Tunataka waziri mkuu wa mrengo wa kushoto. Rais anapaswa kutueleza kwa nini angemchagua waziri mkuu wa mrengo wa kulia kama alivyofanya mara ya kwanza, na matokeo yake sote tunayajua.
Il a essayé la droite, il doit maintenant il a essayé la droite, il doit maintenant essayer la gauche et faire en sorte que les Français puissent sentir représentés, incarnés, puisqu'ils ne l'ont pas été depuis plusieurs mois.
Kwa kuwa tayari amejaribu upande wa mrengo wa kulia, lazima sasa ajaribu kushoto na kuhakikisha kuwa Wafaransa wanahisi kuwakilishwa, wamejumuishwa, jambo ambalo hawajalihisi kwa miezi kadhaa sasa. Baada ya mkutano huo, Macron amesema anatarajia kumtangaza waziri mkuu mpya wa Ufaransa ndani ya muda wa saa 48 zijazo na kwamba katika miaka hii miwili ya kukamilisha muhula wake unaomalizika mwaka 2027 hatarajii kulivunja tena bunge kama alivyofanya mwezi Juni baada ya chama cha siasa kali za mrengo wa kulia kupata ushindi katika uchaguzi wa bunge la Ulaya. Rais huyo wa Ufaransa aliwaalika kwa mazungumzo wakuu wa vyama vyote vya siasa isipokuwa viongozi wa vyama vya siasa kali za mrengo wa kulia wa National Rally Marine Le Pen na yule wa chama cha siasa kali za mrengo wa kushoto wa LFI Jean-Luc Mélenchon ambao hadi sasa ndio wenye wabunge wengi. Bi Le Pen alijisifu kwa msimamo wake na kusema kutoalikwa na Macron ni sawa na kutunukiwa medali ya upinzani wakati vyama vikuu vya siasa vikikusanyika katika kile alichokiita karamu ya kugawana madaraka serikalini. Kwa upande wake, Mélenchon amewaonya washirika wake wa mrengo wa kushoto kwamba wangekabiliwa na matokeo mabaya ikiwa watajitenga. Hatua ya Macron inajiri wakati mawaziri wake wakiendelea kutoa ufafanuzi kwa umma kuhusu bajeti ya Ufaransa ya mwaka ujao wa 2025. Ofisi ya Macron imesema sheria maalum ya bajeti ili kuruhusu serikali ya Ufaransa kuendelea kufanya kazi itawasilishwa leo Jumatano. Wabunge watajadili mswada huo mnamo Desemba 16 huku pande nyingi zikisema zitaunga mkono ili kudumisha hali ya utulivu wa kiuchumi. Sheria hiyo inahusu kuidhinisha serikali kuendelea kukusanya ushuru hadi bajeti mpya ipitishwe na bunge na pia kuiruhusu serikali na mfuko wa hifadhi ya jamii kuendelea kukopa kwenye masoko ya fedha ili kuepuka usumbufu wowote wa malipo yaliyo muhimu.
Yote haya yanajiri baada ya uongozi wa Barnier kuangushwa na bunge kutokana na rasimu yake ya bajeti ambayo ilidhamiria kubana matumizi kwenye mfuko unaoshughulikia gharama za kijamii. Barnier aliungwa mkono na chama cha kihafidhina pamoja na muungano wa vyama vya siasa za mrengo wa kati wa Macron, lakini muungano huo ulishindwa kupata wingi wa wabunge unaohitajika na hatimaye kuangushwa na muungano wa vyama vya siasa kali za mrengo wa kulia na kushoto.